Katika kanuni ya imani tunayokiri Dominika na katika sherehe muhimu za kanisa tunatamka maneno haya: na sadiki kwa kanisa moja takatifu, Katoliki na la mitume. Katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 tunasoma haya: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Mwisho wa nukuu. Ndugu zangu, Mtakatifu Ambrosi alitamka maneno, alitamka sentensi fupi ambayo ni muhtasari wa imani yetu katika kanisa la Kristo. Alisema hivi Mtakatifu Ambrosi: Ubi Petrus ibi Ecclesia, kwa Kilatini, palipo na Petro ndipo kanisa la Yesu lilipo. Bila Petro kanisa si lake Yesu. Bila Petro kanisa unalodai ni la Yesu si la Yesu, sio lake. Simple as that. Ubi Petrus ibi Ecclesia. Palipo na Petro ndipo kanisa lilipo. Kanisa lolote ambalo halimtambui Baba Mtakatifu Francisco, yani Petro wa nyakati zetu hizi, kama halifa wa Petro na kichwa kinachoonekana cha kanisa, hilo kanisa si lake Yesu, na Yesu halitambui kanisa hili kama lake. Wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Makanisa mengine yote sio ya Yesu, ni ya wale walioyaanzisha. Na tusiogope kusema haya. Tunapotafuta umoja wa kanisa, tunatafuta katika ukweli. Hatuwezi kuwafuata watu wenye makosa. Watu wenye makosa wanapaswa kutambua na kurudi katika kanisa la Yesu. Binafsi nitarudia usemi huu wa Mtakatifu Ambrosi daima mpaka mwisho wa maisha yangu, na ninamwomba Yesu Kristo mfufuka anijalie neema ya kuwa mwaminifu kwa Baba Mtakatifu. Ubi Petrus, alipo Petro ndipo kanisa lake Yesu lilipo. Na kanuni hii, ndugu zangu, inanipa amani ya ajabu kabisa, wala sina wasiwasi. Niko katika kanisa sahihi. Ni kweli wengine watasema mababa watakatifu wanaweza kutenda dhambi na kufanya makosa. Ni kweli kwamba baadhi yao katika historia ya kanisa Katoliki hawakuwa waaminifu, hawakuwa watakatifu. Ni kweli kwamba tuna haki ya kuwakosoa na Wanayotoa hayalingani kabisa na mapokeo ya kanisa au hayaeleweki ya kutosha, lakini si ruhusa kuwatoroka na kuwaacha peke yao. Endapo Petro atakimbia msalaba, nitakimbia naye. Endapo Petro anajifungia ndani ya chumba cha gorofani kwa hofu, nitajifungia mle na mimi pamoja naye. Endapo atamkana Bwana, sitamkana Petro na kumwacha. Endapo mimi mwenyewe nitakuwa mwaminifu kama Mtakatifu Yohane Mwinjili na Mtume, hata hivyo nitamfuata Petro na kuwa bega kwa bega naye. Ni bora zaidi sana, ndugu zangu, kufuatana na Musa aliyekosea kwa muda wa miaka 40 jangwani kuliko kutafuta njia yangu ya mkato peke yangu ya kwenda nchi ya ahadi. Ni bora zaidi sana kuwa mwaminifu kwa Petro asiyekuwa mwaminifu kuliko kujenga kanisa ambalo halina mwamba na Yesu halitambui. Yesu angetaka kuanzisha kanisa lake na kulijenga juu ya watakatifu na watu perfect, angejenga juu ya Mtakatifu Yohane Mwinjili, lakini hakufanya hivyo. Hata kama Baba Mtakatifu atakosea mahali fulani au katika kipengele fulani, kanisa halitabomoka kwa sababu hiyo hata siku moja. Hata kama Baba Mtakatifu yeyote atakosa uaminifu na itabidi jimbi liwike tena mara tatu, mimi nitamfuata Baba Mtakatifu huyo, si kwa sababu hakosei, bali kwa sababu Kristo asiyeweza kukosea atakuwa anarudi kwa huyo Baba Mtakatifu, kwa huyo Petro wa wakati huu, na swali lile lile alilomuuliza Baba Mtakatifu wa kwanza: je, wanipenda kuliko hawa? Na Yesu huyo hatamwambia mtu mwingine awa yeyote isipokuwa Baba Mtakatifu pekee. Hataenda kwa akina Yakobo, akina Yohane, akina nani, akina Luka, akina Marko, akina Mathayo. Hataenda. Hataenda. Ataenda kwa Baba Mtakatifu na kumuuliza, wewe Petro, Simoni Bariona, na si mwingine, wewe wanipenda kuliko hawa? Unajua Bwana nakupenda, chunga kondoo zangu. Hakuna mtu mwingine awa yeyote aliyeambiwa na Bwana maneno haya, wewe ni Petro, yaani mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kanisa langu. Ubi Petro ibi Ecclesia. Kuna mtandao katika tovuti, mimi napenda sana, nimefuatilia sana Mhashamu Baba Askofu Mikaeli Msonganzila, na nimekuta katika Apostolic Succession yake wapo na makardinali na wa Kipolish waliokuwepo hapo nyuma. Ipo inaitwa Catholic Hierarchy.org. Kila askofu Mkatoliki yupo na imeandikwa mpaka sijui karne 15, kwa sababu ya nafasi hawaandiki yote huko nyuma. Kila askofu Mkatoliki. Wazee wetu hawa mnaoona hapa, mikono waliowekewa siku ya uaskofisho wao, ukifuatilia inarudi mpaka kwa Yesu na mitume. Wale ambao leo wanaamka usingizini, anaamka anasema kuanzia leo mimi naitwa askofu mkuu fulani na nini, is nothing, ni debe tupu, hamna chochote huko, ni maneno tu. Hilo sio kanisa la Yesu, na wanajua, ndio maana wanatuchukia na wanatupiga vita, na wanatupiga vita kwa sababu ni wa thamani. Mara nyingi tunaambiwa mti wenye matunda, apostolic succession, na ndiyo maana unapopata kipaimara, ninapopata ushemasi, ninapopata upadrisho, nina amani, nimo ndani ya mkondo huu wa apostolic succession, Na mafuta ninayopakwa hapa na maaskofu mafuta wanayopakwa kichwani ni mafuta halisi yanayowafanya kuwa waandamizi wa mitume. Tatizo kubwa la Wakatoliki wengi siku hizi, sisi Wakatoliki tumeshachanganyikiwa katika fumbo la kanisa mpaka hatujui chetu ni nini. Wengi wanapokea chochote kinachomtaja Yesu eti hicho ni Ukristo sahihi. Unashiriki misa ya Jumapili, unapokea komunyo, baada ya misa unawasha data, unakimbilia kwa fulani, unakimbilia kwa fulani, anakuambia leo nakufungulia biashara, leo sitafanya, na wewe unaandika amina, amina, amina. Katekista ameandika amina, mwenyekiti wa kamati tendaji ameandika amina, huyu ameandika amina, huyu mama wa moyo mtakatifu wa Yesu naye ameandika amina. Umalaya wa kiimani. Ni umalaya wa kiimani huo. Unatafuta nini? Lugha yetu iwe ndio ndio, hapana hapana. Ama unasali misa Jumapili unabaki na Yesu, ama unabaki na wale. Tutakutana siku ya mwisho. Na kuna usemi wetu wa Kipolandi unasema hivi, anayecheka kweli ni yule anayecheka wa mwisho. Tuone nani atakuwa wa mwisho kucheka siku ya hukumu, na hapo ndipo tutajua kanisa la kweli ni lipi, kanisa la Yesu ni lipi. Palipo na Petro ndipo kanisa la Yesu lilipo. Kanisa lolote lisilomtambua Petro Baba Mtakatifu kama kichwa cha kanisa, hili kanisa si la Yesu, ni la watu wale. Napenda niwaulize katika hija hii, tunajua tulikotoka na tuliko tunakoenda? Umepokea imani kutoka kwa nani? Ulibatizwa na nani? Nao walitoka kwa nani? Utajidharau mpaka lini kama Mkatoliki? Utaona aibu kwa Mkatoliki mpaka lini? Utatamani vya kwao na kupuuza vya kwetu mpaka lini? Unatamani vya kwao, unadharau vya kwetu. Naomba tuwe na umoja. Tumo ndani ya kipindi cha kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, sivyo? Katika kanisa Katoliki hakuna nafasi kwa solo singers. Tunaimba pamoja katika umoja kwa sauti moja ya imani. Tunapozingatia ni kituo cha kitaifa cha hija, na jukumu letu ni kuliombea taifa na kanisa Katoliki Tanzania na kanisa zima kwa ujumla wake. Naomba nikomee hapa. Namwomba Mungu atusaidie kutekeleza haya katika maisha yetu na huko tuliko kufundishana na kukumbushana ukweli huu. Tumsifu Yesu Kristo.